Naam, karibu tena, tuendelee na taarifa. Masomo mtandaoni siku hizi yameonekana kuibua mdahalo ya maeneo ambayo hayana uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanafunzi wanaoishi katika mazingira ambayo hayana miundo msingi inayohitajika. Mwanahabari Elvis Kosgei anatathmini hali hiyo kwa kina.
Yes, Cornelius.
Katika shule hii ya msingi ya Limos, kaunti ya Uasin Gishu, baadhi ya walimu wako mbioni kupitia mtandao ili kuwanoa makali wanafunzi katika masomo ya Kiingereza na Kiswahili katika kipindi hiki kigumu.
Usitumie kirejeshi amba. Hivi vitu viwili ni kama maji na mafuta. Unapochanganya maji na mafuta, vitu hivi viwili havipatani.
Ni dhahiri kwamba licha ya shule hii kutumia mtandao kwenye kipakatalishi kuwafunza wanafunzi wa darasa la 8, utagundua kwamba na asilimia 2 pekee ya wanafunzi ambao hujihusisha.
Apart from teaching the learners online, we have also been using the WhatsApp group to give them the materials that they need to read. We also give exams, and we've been marking exams. So we have exams going on after a certain topic. We give them tests to see how much they have achieved from that particular topic.
What we didn't know at the time was if we would be able to get enough students to sign up for the program. We didn't also know how long this situation would last, and so we were not willing to risk having people staying at home for too long without any education engagement.
Naam.
Cornelius, jambo.
Kufaulisha masomo kwenye mtandao unategemea uwezo wa mzazi wa kumpa mwanafunzi nyenzo muhimu kama kipakatalishi, rununu ya kisasa, umeme na mtandao wa kasi ili kufanikisha mchakato mzima.
Bare minimum requirements are Wi-Fi or data, a phone that works, that can access the smart, that has smart capabilities, and you also need time for the student to be able to learn how to use, and not just the student but the parent also.
Mjadala huu ulinoga katika Bunge la Taifa mnamo Alhamisi, huku Wizara ya Elimu ikitakiwa kufafanua mikakati iliyopo.
Already education has divided us. With COVID-19, it will divide us further. If less than 10% are currently on e-learning, what will he say about 90% who are out there in the villages?
I am answering a question, and I am saying that the government does not support the idea of zoning the country into three different zones. That's what I've said.
Students within this country who do not get the e-learning, we have those who do not get radios, we have those who do not get TVs. What are you doing? There are those who get it, there are those who don't get it. So what are you doing with them?
Let's separate the current coping mechanism of e-learning from examinations. Because when it comes to preparation for examination, we shall ensure that all our children have an equal opportunity away from the coping mechanism that we are having now through e-learning and other learning opportunities.
Haya yote yanajiri wakati huu ambapo kalenda ya masomo imelemazwa nchini Kenya na ulimwenguni kote.